Mateso wasafiri mikoa ya kusini, mafuriko bado changamoto, mafuriko bado changamoto, na ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wake wa 6. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakiunganishwa na njia za barabara za magari, magari ya abiria.
Yes,
Mvua nyingi zinazonyesha zimekuwa zikileta hitilafu kwenye miundombinu ikiwemo barabara.
ndio
Unaona labda barabara kutoka labda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine imeharibiwa, madaraja yameharibiwa na kuwepo kwa mvua nyingi, madaraja yanaharibika, maji yanajaa, yanasomba barabara, kwa hiyo magari hayapiti pale mpaka kupelekea wasafiri ugumu kwa wale wasafiri.
ugumu.
Nimeona kuna sehemu wasafiri wamekaa zaidi ya masaa 3 wakisubiri maji yapungue, lakini pia wakisubiri mamlaka zinazohusika za kwenda kuweka sawa miundombinu kama barabara ili waweze kupita.
Ndio. Safari iendelee.
Moja kati ya watu ambao wanapitia wakati mgumu kwa sasa hivi ni ndugu zetu kutoka mkoa wa Lindi.
Yeah. Lindi kule.
Lindi na Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Yaani Lindi na Mtwara sasa hivi wanatakiwa kuzunguka njia ya mkoa wa Ruvuma.
Yeah.
Ruvuma, Njombe, Iringa afu waende mjini kwa maana Dar es Salaam.
Waende huko.
Na hii ni mara baada ya mvua kubwa ambayo imenyesha huko, miundombinu ya barabara imeleta shida, na tulimsikia pia waziri wa ujenzi ndugu yetu Bashungwa akisema kwamba ndani ya siku 3 naamini huenda miundombinu ikawa imerejea na shughuli za usafiri zikarejea kama kawaida.
Yeah. Yes. Ndio.
Sasa ambacho kilitolewa jana ni hawa wenye magari walipewa bwana maagizo kwamba wasije wakaongeza nauli.
Ndio. Yeah.
Wasije wakaongeza nauli. Unajua inapotokea changamoto kama hii, kuna baadhi ya wengine huwa wanatengeneza fursa kwa maana ya kupata pesa zaidi.
Yeah.
Lakini kumbuka watu wanahangaika na ishu za usafiri. Kwa hiyo watu wameshauriwa kwa maana wenye magari kuhakikisha kwamba wanazingatia zile nauli ambazo zimetajwa na ndugu zetu LATRA.
Okay.
Kutoka Lindi mpaka Dar kwa njia ya Ruvuma kuna laki kama na point hivi. Kwa hiyo ikasisitizwa kwamba ikae hapo, ukiongeza maana yake unakiuka sheria.
Oh.
Sheria ya
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.